Sawa, mzee wa Kilinge, tumetoka kutazama mchezo mtanange mkubwa sana wa Kiafrika, mabingwa wa Afrika kati ya Young Africa pamoja na JS Kabylie, na tumeona mpaka sasa hivi matokeo yalivyotokea, kwa maana mmegawana pointi 1-1. Lakini kwa upande wa Young Africa kuna nafasi ambazo mmezipata. Kwa mfano Ecua tumeona amepata nafasi zaidi ya moja na ameshindwa kupata majibu, kuwapa furaha wananchi, kuwapa furaha wana Young Africa. Kwa upande wako wewe unahisi nini kilimwangusha Ecua mpaka akakosa yale matokeo ambayo alitakiwa asababishe wana Yanga? Sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine.
Unajua mimi wakati mwingine kukosa goli ni mchezaji, wakati mwingine anaweza akakosa nafasi yoyote ile. Hata kina Messi anakosa. Nikizungumzia neno kukosa hapa inabidi nieleweke na mtu anielewe. Sawa eh? Yaani kukosa huku kupo, lakini na utulivu unatakiwa. Sawa. Nikimzungumza Ecua kama Ecua, kusema ukweli kila siku ninavyozidi kumwangaliaga, sawa? Yaani bado, yani naweza kasema na mtu mwingine inawezekana asinielewe kwa sababu mimi lazima niseme ukweli. Hawa ni wachezaji ni wa kwetu, lakini kuna nyakati usiweke sana mgongoni, lazima useme. Sawa. Kwa Yanga jinsi alivyoingia katika hii makundi na kundi lake jinsi lilivyo na nyakati jinsi ilivyokuwepo na tena wakati tunakoenda ndo kugumu zaidi. Sawa? Inabidi sasa ambayo Ecua hafanyi, yani anapopata nafasi hatumie nafasi. Sawa? Anapopata nafasi atumie nafasi. Na kama anashindwa, kuna mchezo sasa hivi nauona unakuwepo kama sio sahihi, kupeana pasi nafasi za mbele. Yaani inakuwaga kama kila mtu anataka afanye maamuzi yeye mwenyewe, kuna nyakati. Alafu kuna nyakati inakuja ile kusema kwamba mimi sasa hivi nataka nipasie. Sasa ukizungumzia Ecua, mimi nazungumza kitu kimoja. Aache ubisho. Acheze mpira kazi. Mashindano haya inatakiwa mpira kazi. Mimi nasema kabisa. Nasema sihitaji kabisa. Sababu hata kipindi cha Folz ambao aliondoka kocha, lakini ukiangalia Ecua ilikuwa anakaa benchi. Sasa nyakati hii kocha huyu kashampa nafasi nyingi sana ya kuanza sasa tena.
Manake ana perform vizuri kwenye mazoezi.
Umeelewa vizuri? Yani kuna hivi kocha, kuna kitu inawezekana wewe una muofu kwenye mazoezi, njoo muonyeshe kwenye mechi. Sasa sio kwamba mechi ya kwanza hujamuonyesha 60% labda au 70, akakuweka benchi tu, lazima akupe tena, akupe tena, akupe tena. Sasa inabidi ujitathmini. Kuna nyakati inabidi ujitathmini, ucheze mpira kazi, yani upambanaji, usicheze mpira wa kibisho. Hii lazima tuambiane ukweli. Mashindano haya yanahitaji visigino.
Mashindano hayahitaji
Hayahitaji visigino, hayahitaji ubisho. Lazima tuseme ukweli. Kundi tuliokuwepo ni kundi la kifo. Kundi la kifo. Ina maana unapopata mtu kupata ulipompata, basi pale pale chance unayopata wewe tumia, bomoa, uangalie mambo mengine. Sawa. Lakini ukitaka kusema kwamba unacheza naye, mtu unayecheza naye ukamfananisha labda na Singida au na Manyema FC sijui na nani, inaweza ikaja nafasi tena nafasi tena. Hii mashindano ya klabu bingwa, mashindano makubwa, nafasi haziji nyingi. Sawa. Ile Ecua akipokonywa mpira sio mwepesi sana kukaba. Halafu sasa unamuona ambayo hata akiwa na mpira yani anakuwa mzito, yani kufanya kwa maamuzi kwa haraka, yani ile speed yako ione Ecua. Sasa sielewi kwamba ulikuwa mpango mkakati wa kocha au ilikuwepo vipi, lakini unaangalia anapotoka yeye kuingia Edmund John, unaona kabisa press za mbele zinakuwa za hatari, yani mpira unauona unaanza kubadilika. Kwa maana hiyo kitu ambacho ninachoona mimi leo hakuwa kwenye fomu, na hata ukiangalia mechi za nyuma hakuwa kwenye fomu hiyo, hata ukiangalia mechi ya FAR Rabat hakuwa kwenye fomu hiyo, lakini kocha bado anazidi kumwamini na kumpa nafasi. Na kocha wote yule lazima akupe nafasi mchezaji, kwamba ukiharibu sio kusema eti leo yani umeharibu hapa basi akuweke benchi, mechi nyingine ucheze acheze huyu. Sasa itakuwa sio mpira. Yani kile ulichokiharibu kirudie tena. Yani anakupa nafasi kirudie tena.
kirudie tena. Lakini mzee wa Kilinge, tumesikia kuwa pale katika mji wa Algeria, katika ile nchi kubwa ya Algeria, jina ambalo lilikuwa linatajwa sana kwenye magazeti na kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya kule ni Pacome Zouzoua. Unahisi kuwa Pacome amelitendea haki jina lake kiasi hicho kwa mechi ile? Kwa sababu mashabiki wengi sana walikuwa wanatamani kuona ule uwezo wa huyo mtu ambaye kweli anatajwa sana na vyombo vya habari kwa tegemeo la Young Africa ni hili hapa. Sasa mashabiki wengi waliingia kwa ajili ya kumuona huyo Pacome mwenyewe. Unahisi amewaonyesha kweli ile kazi ambayo wao walikuwa wanaitamani sana kuiona?
Unajua ule mpira ulikuwa wa mpango mkakati.
Wa kocha. Lazima tuheshimu mbinu. Umeelewa? Inawezekana labda alipunguziwa majukumu fulani au aliambiwa majukumu fulani usiyafanye, fanya majukumu haya. Umeelewa? Lakini ukiangalia katika upande mwingine sio Pacome yule tuliomzoea kusema ukweli kwa asilimia. Umeelewa? Lakini tuliomzoea, lakini tunamjua kiwango chake Pacome.
Siku ya leo sio Pacome yule ambaye
Pacome ni mchezaji hatari sana, ni mchezaji ambaye ana madhara kiasi kikubwa. Na ndio maana unaona kila ilikuwa akipiga zile cutting zake zinakataa. Sawa? Kila kibloku zile cutting zake akipiga ile counter attack zilikuwa zinakataa. Maana yake sio kusema kusudio lake akosee, lakini inawezekana siku mbaya inakuwepo kazini. Kwa kiwango cha Pacome ipo, unajua kabisa, kwa sababu Pacome hana muendelezo wa kuharibu haribu mpango mkakati au wa mechi au yani umuonaji. Yaani Pacome labda unaweza kumuona ndani ya dakika 30 umuone au dakika 20 umuone, lakini ukaja kumuona. Lakini unamjua kwamba huyu leo kamka nini vibaya. Ufanye shughuli kweli kumjua Pacome leo hayuko katika standard zake zile kama mchezaji wengine. Wengine unawajua kabisa huyu sio mechi hii mpaka ile, lakini Pacome utazungumzia ndani ya dakika 90 zile zile kwamba alicheza dakika 90, 30 alicheza, zingine hakucheza sawa sawa. Lakini Pacome ukiuliza ulio swali lako jinsi ulivyoniuliza kwamba Pacome, lakini kwa leo hakuwa Pacome yule kwamba ni hatari, kwamba alivyokuwa anakusanya hapa, alivyocheza hapa mechi na Farabat, kama ingekuwa mpango ule kiwango kile ndio kakipeleka, basi ingekuwa balaa lake lingine. Lakini mimi naamini huu ulikuwa mpango mkakati wa kocha kutafuta sare.
huu ulikuwa mpango wa kocha kutafuta sare. Lakini mzee wa Kilinge, labda leo nani wewe kwako alikuwa man of the match?
Leo
Unasema kabisa kwamba huyu ndo naondoka naye siku ya leo, huyu ndo hana dhambi kwa siku ya leo, hana dhambi hata moja kwa siku ya leo, kwa maana
Diarra.
Diarra.
Kwangu mimi ni Diarra.
Kwa nini Diarra?
Yaani Diarra kuna save kaifanya ya hatari. Tungekuwa tunaongea mengine ya Baba Kaisari ile.
Ilikuwa goli.
Umeelewa vizuri? Yaani ingekuwa tunaongea mengine sasa hivi, ingekuwa tunapepeana pepeana upepo, yani tunaona joto tu wakati kuna baridi. Sawa? Diarra mimi leo ndo mchezaji wangu ambayo yani kafiti, kwa sababu ilikuwa anacheza hanaona kwamba mabeki wangu kuna kitu wakifanya sawa sawa, lakini anapoteza ule timing wapate maelekezo kutoka nje, kwa sababu Diarra ni mchezaji mkomavu. Yani kwanza goalkeeper ni mchezaji anayeona mchezo wote na anajua nani anayekosea, kwa sababu ukiangalia timu za kaskazini hizi zinategemea faulo asilimia kubwa. Yani sio kwamba hawezi kukufunga kwa mtindo wote, lakini ukiona faulo nje ya 18 kwenye mashavu, yani ni sehemu hatari sana zile. Alafu ukiona kona ujue ni sehemu moja nayo vile vile hatari, yani ujue ukaetesheni. Sawa? Lakini leo ilikuwa naona wale wameruka vichwa free header, yani asilimia kubwa ndani ya box ilikuwa wanaruka vichwa free header peke yao. Umeelewa? Yani beki ulikuwa muone nani Baka anaruka. Yani Baka anaruka peke yake na forward anaruka peke yake. Yani agasiwi, ndio maana zile header zote zilikuwa zinaenda kwa nani? Kwa Diarra. Na ndio maana nikakwambia kwamba Diarra leo ndo mchezaji wangu bora katika mechi ile ambayo alioperform kwa kiasi kikubwa. Sababu kuna moja hiyo baada ya kuwagundua mabeki wake wana udhaifu fulani, Diarra kuna moja aliyoumia ile. Sawa? Aliamua kutoka moja kwa moja, na kama sio kwenda kutia ile vurugu pale katikati, maana yake ile kuna mtu alikuwa anapiga free header peke yake. Sawa? Ehe. Leo mchezaji wangu ambayo alionikosha mimi kwenye mechi ile, yani namba 1 ni Djigui Diarra.
Sawa. Tuweke nukta hapo, mzee wa Kilinge, umetoa yako ya moyo.